Pokea madume 36 kwa ajili ya kupeleka halmashauri ya Buchosa kwa ajili ya kuboresha uzalishaji wa maziwa, na bado mpango huo wa kuleta ng'ombe kwa halmashauri nyingine bado upo. Kwa hiyo hilo tunashukuru, lakini pia niwaambie kwamba kuna programu ambayo Mheshimiwa Rais ameanzisha inaitwa BBT, ambayo wanasema jenga kesho njema kwa vijana. Hapa Mabuki tunao zaidi ya vijana 90 ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewapa mitaji na watakaa kwa kipindi cha mwaka mzima. Wanapewa fedha, wananunua ng'ombe, wanapewa fedha ya kununua malighafi kwa ajili ya kunenepesha. Ile faida anayoipata anaitunza kwa ajili yake, na kisha graduate pale wanaungwa kwenye vyama vya ushirika, wanakopeshwa, wanaweza kuendelea na shughuli zao. Takwimu zinaonyesha kuwa shule 134 zenye wanafunzi 99,687 pekee kutoka katika mikoa hiyo zinatekeleza mpango huu. Kiasi hicho cha shule na wanafunzi ni kidogo sana ukilinganisha na idadi ya wanafunzi waliopo. Hivyo tunategemea kupitia kongamano hili mikakati itakayowekwa isaidie kuongeza kasi katika kufanikisha mpango huu. Kwa umuhimu wake, walimu tuwaelimishe wazazi kuwezesha watoto kupata maziwa wapo shuleni. Wasindikaji mliopo hapa, jamani, tembeleeni shule, ombeni mikutano na wazazi, mtoe elimu, zungumzeni na shule zilizopo hapa, wanafunzi watumie maziwa yaliyosindikwa. Serikali imetukutanisha ili kurahisisha mawasiliano.
Tunahitaji sasa ushirikiano kati ya shule na wasindikaji ili maziwa yapatikane shuleni. Wasindikaji wako hapa, shule ziko hapa. Tunahitaji kushirikiana kwenye kuchukua mawasiliano, kwenye kuchukua nini, ili tuzungumze namna gani maziwa yatapatikana shuleni. Shule zenye maeneo zinazoweza kuwekeza kwenye ufugaji, na hili lina faida nyingi. Moja, zitafuga kwa ajili ya kuongeza kipato cha shule. Pili, maziwa haya pia yatatumika kama sehemu ya chakula cha watoto. Yawezekana shule zinatofautiana sana mazingira, si zote zina maeneo makubwa yanayoweza kufuga, si zote zina mazingira wezeshi. Kuna shule ambazo zina mazingira yote ya kuweza kufanya nini? Kufuga. Labda tutoe changamoto na hamasa. Viongozi wa shule mko hapa, viongozi wa elimu mkoa mko hapa, viongozi wa elimu jiji Ilemela tuko hapa, kwa zile shule ambazo zinaweza zikawekeza kwenye ufugaji na zikapata faida nyingi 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 zinazotokana na ufugaji, ikiwepo hili la kupata maziwa kwa ajili ya wanafunzi wetu.
Lazima tuzingatie maziwa na usalama wake, kwa sababu bado tuna upungufu wa lita bilioni 9 za maziwa nchini. Sasa unaweza kuona namna ambavyo tuache maneno maneno, tunahitaji kufanya kazi ya ziada kuhakikisha tunakuwa na taifa lililoimarika sana kwa upande wa lishe.
Hizi feri wakati mwingine zinatoka kule na maziwa mazuri ya viwango, lakini wakifika nyuma ya milima hii ya Mwanza, ili kuongeza biashara, anachukua maji nusu na maziwa anachanganya.